Karibu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Tumwimbie Bwana. Na amini baada ya kutoka kanisani upo hapo nyumbani unaitazama TBC1, ukweli na uhakika. Hakika leo hii nimekutayarishia nyimbo mbalimbali ambapo tutaimba na waimbaji kemkem wamejaa hapa studio. Na kwa kuanzia kipindi chetu basi nakwenda hapo Shinyanga. Watu wa Shinyanga vipi hapo weekend? Najua mmefurahi na mko ndani ya Yesu. Basi weekend yenu haitakamilika kama sijawasindikiza na waimbaji wa Sauti ya Jangwani SDA. Watakuja na wimbo wao mzuri kabisa. Sitaki niutaje, basi kama unaweza kutabiri utauona huo wimbo. Kutoka Shinyanga na kuja jijini Dar es Salaam, waimbaji na wakuta waimbaji wengine wazuri zaidi. Hao ni waimbaji wa SDA Mwenge jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wanasema mliochoka na dunia. Mtazamaji, mimi sijui unapitia katika hali gani, hali ya raha ama hali ya shida. Utakaposikia wimbo huu mliochoka na dunia, na amini utasikia kitu moyoni. Lazima usikie kitu moyoni leo. Kutoka basi hapo na kwenda Makorora Tanga, nakuta vijana wa Makorora Tanga pale. Tanga vipi? Naona mambo mazuri sana hapo weekend hii ya leo. Basi Makorora kwaya wanakuja kuwaburudisha na wimbo mzuri kabisa, wanasema wewe Bwana, wewe Bwana ndiye jabali langu. Nakwambia Yesu ni jabali, Yesu ni jabali la maisha yangu na la maisha yako. Basi hebu kwanza sasa tuwasikilize waimbaji ambao nimekutayaria siku ya leo.
Sasa nasimulia mambo makuu ya Mungu aliyonitendea katika maisha yangu.
Shida nyingi na magonjwa mengi, kifo na ajali, Bwana kaepusha. Nilikuwa njaa, alinishibisha, hata kwa mavazi Mungu ni mkuu. Dhiki, shida nyingi na magonjwa mengi, kifo na ajali, Bwana kaepusha. Nilikuwa njaa, alinishibisha, hata kwa mavazi Mungu ni mkuu.
Na majaribu mengi nayo yalinitikisa,
Zijapokuwa ni nyekundu, zijapokuwa ni nyekundu. Je, mizigo ya walemea? Je, machozi ya lenga lenga? Kitambo kidogo mtapumzika kwenye furaha ya milele, hehe, kwenye furaha ya milele. Njoni Kalvari, njoni mtini, kijito kinatiririka, dhambi zinaoshwa, dhambi zinaoshwa, zijapokuwa ni nyekundu, zijapokuwa ni nyekundu. Je, umesikia sauti ya upole ikikusihi? Njoo upumzike, njoo upumzike kwenye furaha ya milele, hehe, kwenye furaha ya milele. Njoni Kalvari, njoni mtini, kijito kinatiririka, dhambi zinaoshwa, dhambi zinaoshwa, zijapokuwa ni nyekundu, zijapokuwa ni nyekundu. Njoni Kalvari, njoni mtini, kijito kinatiririka, dhambi zinaoshwa, dhambi zinaoshwa, zijapokuwa ni nyekundu, zijapokuwa ni nyekundu. Njoni Kalvari, njoni mtini, kijito kinatiririka, dhambi zinaoshwa, dhambi zinaoshwa, zijapokuwa ni nyekundu, zijapokuwa ni nyekundu.
Wewe Bwana, Bwana ni jabari. Wewe Bwana, Bwana ni jabari. Shida yangu jamani, akaisikia. Shida yangu jamani, Ahadi ya Bwana, Mungu njia ya kweli. Ahadi ya Bwana.
Sasa mtazamaji wa TBC1 lazima umchezee Yesu, maana ukiwa na Yesu basi lazima umchezee. Kama tunaweza kucheza kwenye mambo ya kidunia, kwani tusimchezee Mungu wetu? Hivi sasa kama unavyoona wameingia hewani hao ni waimbaji kutoka Mamajusi Kwaya. Hey, Moshi vipi hapo Machalari kwa nyama ya kitimoto? Najua kwamba weekend hii ndio mnakula kula hivi. Basi nawasindikiza na waimbaji mahiri kabisa hao, wanajiita Mamajusi Kwaya. Wanakuja na wimbo wao kando ya mito ya Babeli. Hey. Raha kabisa ndani ya Yesu, lazima umchezee Yesu, maana hakuna jina ambalo tulipewa chini ya mbingu na ardhi isipokuwa jina la Yesu ndio tunapaswa kulichezea. Kutoka Mamajusi Kwaya na kuja jijini Dar es Salaam, waimbaji wengine ambao utawasikia ni waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph kutoka kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wanasema, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Utasikia ujumbe mzuri kabisa kwa waimbaji hao wakiimba, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kutoka jijini Dar es Salaam na kwenda jijini Mwanza, Rock City hapo. Weekend vipi jamani hapo? Najua ndani Yesu mnaburudika. Basi Buzuruga Kwaya wanakuja na wimbo mzuri kabisa. Sitautaja jina, ukiuona hewani naamini weekend yako utakuwa umebarikiwa zaidi. Tuendelee basi kupata burudani ndani ya Yesu.
Matesoni. Kilio chetu Mungu alikisikia, akatutoa Babeli kwenye mateso na dhiki, lakini bado wenzetu wengine wameng'ang'ania Babeli, Babeli, matesoni. E Mungu waokoe warudi Sayuni yo. E Mungu waokoe warudi Sayuni yo. Watu wako wangamia Babeli.
Sayuni kuna raha tele, Sayuni kuna raha tele, Sayuni kuna raha tele.
Watamuona Mungu.
Utakuwa upande gani siku ya Bwana? Ni wakati sasa kurekebisha mambo, maana sio wote wasema Bwana Bwana, bali watendao mapenzi yake Mungu. Utakuwa upande gani siku ya Bwana? Ni wakati sasa kurekebisha mambo, maana sio wote wasema Bwana Bwana, bali watendao mapenzi yake Mungu.
Bwana Yesu mwenye haki hulipa kila mtu kadiri utendavyo ndivyo utakavyolipwa. Wewe utendaye mema uzidi tenda mema, kazi yako sio bure, Bwana anaijua. Bwana Yesu mwenye haki hulipa kila mtu kadiri utendavyo ndivyo utakavyolipwa. Wewe utendaye mema uzidi tenda mema, kazi yako sio bure, Bwana anaijua.
Utakuwa upande gani siku ya Bwana? Ni wakati sasa kurekebisha mambo, maana sio wote wasema Bwana Bwana, bali watendao mapenzi yake Mungu. Utakuwa upande gani siku ya Bwana? Ni wakati sasa kurekebisha mambo, maana sio wote wasema Bwana Bwana, bali watendao mapenzi yake Mungu.
Bwana Yesu mwenye haki hulipa kila mtu kadiri utendavyo ndivyo utakavyolipwa. Wewe utendaye mema uzidi tenda mema, kazi yako sio bure, Bwana anaijua. Bwana Yesu mwenye haki hulipa kila mtu kadiri utendavyo ndivyo utakavyolipwa. Wewe utendaye mema uzidi tenda mema, kazi yako sio bure, Bwana anaijua.
Haya mtazamaji, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana kupitia TBC1, na hivi sasa anaingia Rose Muhando, mwimbaji mashuhuri kabisa hapa nchini Tanzania kwa muziki wa Injili. Anasema kwa nini?
Kwa nini jamani? Kwa nini?
Sikia ujumbe mzito kabisa. Rose Muhando anasema kwa nini? Kwa nini upende watu wafanikiwe? Waswahili wanasema panda juu kazibe kama unaweza. Basi ni muziki mzuri kabisa kutoka kwa Rose Muhando Dodoma pale na kwenda jijini Arusha. Jijini Arusha nakuta waimbaji wa Mhubiri Kwaya kutoka pale Kijenge. Arusha vipi weekend hapo jamani? Najua mnafurahi ndani ya Yesu. Sasa nakwambia weekend yenu haiwezi kukamilika kama sijawapigia wimbo wa Mhubiri Kwaya kutoka pale Kijenge. Kutoka Mhubiri Kwaya na kuja jijini Dar es Salaam. Hey, jijini Dar es Salaam na wakuta waimbaji wengine ni KKKT hawa kutoka kanisa la Mviringo, wanakuja na wimbo wao wanasema Furahi e binti Sayuni. Hakika mtazamaji utabarikiwa na nyimbo hizi ambazo nimekuchagulia siku ya leo. Tuendelee.
Haya hekima Joni, hiyo jifunzeni. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini jamani? Kwa nini? Kwa nini wewe? Kwa nini hupendi kuona wengine wakafanikiwa kama wewe? Hupendi kuona wengine wakiwa na furaha kama wewe? Hupendi kuona wengine wakiwa na amani kama wewe? Hupendi kuona wengine wakiishi salama kama wewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe?
Sikia mwanadamu, wewe, wanasema hivi, wewe, mnafiki wewe, wewe, muuaji wewe, wewe,
Wanasema hivi, wewe mnafiki, wewe, wewe muuaji, wewe, wewe
Maarifa. Dunia sasa naona imechafuka sana, watu wamemwasi Mungu wao, wanayatenda maovu yao bila kumwogopa Mungu. Hebu ona vita ni kila mahali sasa, watu wameharibika sana, ujambazi nao ndio sasa unaitikisa dunia. Chanzo chake maovu tuyaonayo yote ni kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa yangu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa yangu. Mioyo yao ni migumu sana. Hebu sasa turudie Bwana, kwani yeye ni mwenye huruma, atatusamehe dhambi zetu zote.
Njoni, njoni sasa kwake Bwana Yesu, tumrudie naye atatusamehe, kwani anasema njoni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha, mtakuwa huru maishani mwenu. Njoni, njoni sasa kwake Bwana Yesu, tumrudie naye atatusamehe, kwani anasema njoni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha, mtakuwa huru maishani mwenu.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa yangu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa yangu. Mioyo yao ni migumu sana. Hebu sasa tumrudie Bwana, kwani yeye ni mwenye huruma, atatusamehe dhambi zetu zote.
Njoni, njoni sasa kwake Bwana Yesu, tumrudie naye atatusamehe, kwani anasema njoni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Tumwimbie Bwana, na amini unafurahia mziki ambao nimekuchagulia siku ya leo. Na hivi sasa niko hapo mjini Singida. Watu wa Singida vipi weekend hapo? Naona mmetulia wenyewe pale, mnaifurahia weekend ndani ya Yesu. Basi weekend yenu naona nikamilishe vizuri zaidi kwa wimbo mzuri kutoka kwa waimbaji wa kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka hapo Singida. Wanasema Yesu asante. Kuna ujumbe mzuri kabisa katika wimbo huo ambao utausikia kwa kweli, na amini utakubariki zaidi. Kutoka Singida napanda basi njia ya kati hapo naenda paka jijini Mwanza, Rock City hapo. Weekend naona imepamba moto, na kwa kweli lazima niwapigie wimbo mzuri kabisa kutoka Nyakato AIC. Wanasema wokovu ni bima. Kama una bima duniani, mimi na wewe tunaambiwa kuna bima huko mbinguni, tujiwekee bima ya maisha. Basi utasikia wimbo huu unasema wokovu ni bima, utapata ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa waimbaji hao. Kutoka jijini Mwanza na kuja jijini Dar es Salaam, Christina Shasho anakuja na wimbo wake mzuri kabisa ambao hakika naamini weekend hii itakuwa ni ya pekee kwako, na sitaki nitaje huu wimbo, utakuwa ni wimbo wa kukubariki zaidi. Hebu pata muziki.
Yesu wangu asante.
Ee Bwana Yesu, asante sana. Yesu, asante sana.
Ee Yesu, asante sana. Bwana Yesu, asante sana. Yesu, asante sana.
Asante Yesu. Ee Bwana Yesu, asante. Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Unaonyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho. Na wenye sikitiko unawapa tulizo kuwaponyesha roho. Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Mapenzi yako Yesu hatuwezi kulipa sisi wana wako. Unaonyesha kwetu ukajifanya wewe mlo wetu sote. Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Wokovu ni kwa kila mwanadamu, masikini au kwa Pesa au gari au wake wengi sana.
Watu wengi wameshapotoka kwa elimu yenye filosofia. Dunia hii itaangamizwa, litabaki neno lake Bwana Mungu. Hata kama wewe ni profesa, bila Yesu huna kitu chochote. Njoo kwa Yesu na shahada zako, Bwana Yesu atakupa shahada ya uzima.
Maisha yetu ni kama maua yachanua na kisha yananyauka, tena ni sawa sawa na upepo unavuma, unakuja na kupita.
Watu wengi tumewapoteza ndugu zetu, watoto wetu na wazazi, wamekufa bila kumjua Yesu. Wagizani wanahangaika. Ndugu yangu jiulize leo, kama ukifa utafia kwa nani? Njoo kwa Yesu ujiunge leo, Bwana Yesu atakupa uzima wa bure.
Hivyo ndugu,
Wokovu ndiyo bima ya maisha, wokovu ni amana ya milele.
hivyo ndugu, vitu vyote
Vitu vyote vya dunia vitapita, ni heri njoo kwa Yesu uokoke.
ni heri. Utajiri wako hauna thamani, ukifa leo hii,
Utamwachia nani?
nyumba yako,
Utamwachia nani?
mke wako, watoto,
Utamwachia nani?
gari lako na pesa.
Utamwachia nani?
Weka pesa zako kwenye hazina yake Mungu. Bima ya maisha ni huko juu mbinguni. Ukifa leo hii utazikuta kwa Yesu. Hivyo ndugu,
Wokovu ni bima ya maisha, wokovu ni amana ya milele.
hivyo ndugu, vitu vyote
Vitu vyote vya dunia vitapita, ni heri njoo kwa Yesu uokoke.
ni heri. Utajiri wako hauna thamani, ukifa leo hii,
Utamwachia nani?
nyumba yako,
Utamwachia nani?
mume wako, watoto,
Utamwachia nani?
gari lako na pesa.
Utamwachia nani?
Nataka nikuone Yesu. Karibu kwangu. Karibu Yesu. Haleluya. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone.
Nimesikia hakuna kama wewe Bwana, na mimi nataka nikuone. Nimezungukwa na matatizo mengi, magonjwa, misiba vimenisonga, na mimi leo nimekuja kwako, nataka nikuone Jehova.
Na mtazamaji wa TBC1, bila shaka umeweza kubarikiwa na nyimbo ambazo nimekuchagulia siku hii ya leo. Natamani niimbe na wewe hadi kesho, lakini muda hautoshi. Hadi kipindi kijacho, mimi ni mtangazaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na kutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuangalia kipindi kingine cha Tumwimbie Bwana Jumapili ijayo, na kutakia baraka tele za Bwana. Endelea kutazama TBC1 kwa burudani zaidi. Asante na kwa heri.
Hakika Mungu.